Kuna rekodi. Niambie kama uko tayari. Halo halo watazamaji wa Alobo Vibes, naona hapa niko Sioux Falls na niko kwenye wanaita concert ya dada yetu Rose Muhando, mama yetu Rose Muhando. Unajisikia papa?
Oh, najisikia raha. Raha kabisa.
Unaona raha au unajisikia utamu?
Utamu kabisa kwa sababu ni msapota mkubwa sana.
Na kwa majina unaitwa jina gani?
Mimi naitwa Makio Kabwali wa Byake.
Wabyake hivyo vyako tu.
Maana yake wa Byake mimi wananipatiaga tu. Unaona niko hapa wananipatia. Oh, hiki ni cha kwako. Hata sio cha kwangu wananipa. Ndio maana nimejipanga wa Byake. Wananipatikiza tu. Hiki ni cha kwako, hiki ni cha kwako na sio cha kwangu. Sasa nikaona basi nijiite wa Byake. Watu wananipa, nishukuru Mungu kwa sababu ninapewa tu.
Fresh sana. Na hapa tulikuwa kwenye concert, nilikuona wewe ndio ulikuwa na wewe ulikuwa unatembea na Rose Muhando gari moja, ukamchukua kwenye aeroport jinsi nilivyoona mavideo. Kwa hiyo hiyo fursa yenyewe ulipewa, umejisikia aje kwa upande wako?
Kabisa mimi kama mimi Makio Kabwali, mimi ndio nilimpokea Rose Muhando hapa Sioux Falls South Dakota na Prophet Suguye. Mimi nimeenda kumchukua St. Louis, Missouri masaa 9 kwenda na kurudi ni masaa 18. Mimi nimemchukua mpaka nimemconnect connection kumtoa kule mpaka hapa ni mimi. Gharama zote ni mimi. Kwa hiyo nimefanya hiyo connection kwa sababu ni mtu ambaye amejulikana sana na kuna watoto walikuwa namsikia, sio watoto tu, watu wazima walikuwa wakimsikia pale Nyarugusu, wamama wanaenda, oh, tunaenda kwa Rose Muhando, tunaenda kwa Rose Muhando. Sasa nikaona fursa hiyo, amefika Marekani kupitia Bakari, na mimi nikamconnect hapa, nikamleta mpaka hapa. Hivi amejisikia raha, concert ilikuwa nzuri sana.
So yeah, na najua nafurahi jinsi ulivyosema hivyo, lakini mkazi ya hivyo mkosi changamoto. Kwa sababu kuna kipindi kenye Rose Muhando alipasha kuja hapa Marekani, lakini mambo kavurikana. Lakini ukapata fursa nzuri, lakini changamoto gani ulipitia ya kumleta Rose Muhando hapa?
Ndugu yangu, changamoto ambayo nimeipata tu kwa upande wangu ilikuwa snow. Wakati tumekuja naye, kwanza hajaona snow. Tumepigwa na snow kutoka Sioux City mpaka tumelala huko. Snow nyingi sana. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Tumetembea sehemu tungelipaswa kutembea saa 1, tumetembea masaa 3. Mwendo mdogo sana. Kwa sababu hiyo ni changamoto kubwa sana kwa snow. Na yeye alifika hapa, alipata baridi, wakaona theluji, lakini tumejiandaa kumpa koti, gloves, hivi yuko shwari, yuko sawa.
Furahi sana kusikia hivyo jinsi ulichukua na ile fursa ya kumwandaa vizuri. Lakini kwa upande wako jinsi aliona snow au wanaita logely mki Francais, ulijiona aje kwa upande wako? Ulimuelewesha kila kitu akaelewa au
Ya, nilimwambia ile snow ni Kiingereza, alafu Kiswahili ni theluji. Na hiyo ndio maana hata kwenye Biblia wanasema utang'aa kama theluji. Mtang'aa kama theluji. Kung'aa kama theluji ni snow. Ndio ile snow ile. Najua wengine hawajui theluji ni nini kwenye Biblia. Ni ile snow. Wakati amefika kwa sababu hajaona snow, aligusa, akaingia mle ndani, ikafika mpaka akaswim, akafikisha mguu mpaka ilikuwa 7 inches.
akaswim?
Inches 7. Akaingiza miguu mpaka humu hivi, akasikia baridi. Wa! Akaigusa, hii ni unga ni nini? Kamwambia sio unga. Akasema hii ingilikuwa unga hata watu hawangekufa na njaa.
So Rose Muhando kaona snow akazani ni unga.
Akazani ni unga. Ni unga ni nini? Wakati tulikuwa tunakuja sasa akaona vitu vyeupe vyeupe. Mimi sikumwambia kama ni nini kwa sababu ningelimpa woga. Ningelimpa woga wa snow. Akaanza ona vitu vyeupe vyeupe vinaenda vinaongezeka vinaongezeka. Sasa akauliza ni nini sasa hii inatoka mbinguni? Nikamwambia hii ni snow, hii ndio theluji hiyo. Kweli ni yenyewe. Tumestanke huko njiani hapo.
Yeah, fresh sana kusikia hivyo na kuona experience yake ya kwanza, kuona theluji na wewe ukakuwa pale. Hiyo ni najua hiyo hata saulika hapo. Sasa kipi ke ulikuwa unapenda kuona unyama gani kwa Rose Muhando afanye hapo?
Kitu ambacho nilipendelea au vipi?
Kipi ke ulikuwa unataka uone we? Na tena kipi ke uliona?
Mimi nimeona live kwa sababu tulikuwa tukiona ilikuwa kwenye video, lakini nimeona live, nimempa mkono, tumeongea vizuri bila shida.
Nimemtembeza mjini akaona, alafu anaimba vizuri, sauti ile ni hatari. Ile sauti ambayo kila mtu ameshuhudia mwenyewe ambaye amefika. Na hivi Sunday kesho itakuwa moto wa kuotea mbali. Kila mtu atafika kesho.
Ndio. Sasa kugisi ulivyoona hivyo, wewe mwenyewe ukaona sauti yake na kwa experience. Lakini watu waliulizia kwa nini ukaleta msanii wa gospel hapa, lakini watu wakaingia kwa bure. Watu wakaingia kwa bure. Lakini ulijisikiaje kwa upande wako? Kama hiyo kauli wanasema kwa nini watu waliingia kwa bure hawakulipa pesa?
Kikawaida sisi kama sisi hatulipishagi gospel music. Lakini mtu akija ujiandae, kwa sababu yule mtu ambaye anaimba zile nyimbo naye anafanya gharama. Anauza CD au anavipeleka kwenye YouTube, anafanya gharama nyingi nyingi, anaungana na watu wengine, anawaita, anakodi vyombo, anasafiri kufanya video. Kwa hiyo naye anabidi support. Kwa hiyo cha muhimu mtu ambaye anakuja kumwangalia anabidi andae support, ni mwenyewe kwa hiari. Kipi nitamsaidia msanii ili naye aendelee? Ndio hiyo.
So lakini inamaanisha uliambia watu mbele ya kuja wakiwe na uchumi ili kwa msapoti au
Ndio nilikuwa nikiandika kwenye advertisement, kwenye makaratasi ya kwamba ukija ujijue ya kwamba unakuja kuangalia msanii, na kama ni msanii anahitaji support, anahitaji msosi kula, ana watoto, ana nyumba. Kwa hiyo inabidi ujiandae kidogo na sadaka yako au zawadi ya kumzawadia. Ndio hiyo.
fresh sana kusikia hivyo. Na kipi unaweza kuambia wa sasa vile kwa upande wako wewe, naona watazamaji wanaweza kusema ya ye papa pale tunamwona anacheza muziki ya dunia au anacheza muziki ya Yesu. Au watu kama hiyo kauli ya hivyo ukisikia wewe unaweza kuambia aje?
Nani kacheza muziki ya dunia?
Watu wanasema eti yeye papa wanashamuona anacheza labda muziki za kidunia au labda anapiga gospel, lakini kwa hiyo kauli ukisikia, unaweza kuwajibu aje?
Oh, kwangu mimi eh?
Unaweza kuwajibu aje?
Okay. Mtu ambaye atasema muziki ya dunia, mimi sijaiona kwenye kuna muziki ya dunia.
Ndio.
Hii yote ambayo inapigwa ni ya dunia yote. Hata Rose Muhando anapigia wapi mbinguni? Si ni duniani?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi naona yote ni dunia tu. Tunapigia dunia. Sasa kwa hiyo kuna utofauti wa muziki. Unaona, yeye anapiga muziki hapa duniani inayohusikana na mambo ya Mungu. Na kuna mtu mwingine anaweza akapiga muziki ambao hauhusiani na mambo ya Mungu. Na istoshi sio kero hata nicheze muziki ule usiokuwa mambo ya Mungu, nisichezee Mungu. Hiyo haipo kwenye Biblia.
Ndio.
Mimi inabidi nicheze, nikienda huku nacheza muziki, unaenda huku nacheza muziki. Hiyo haina shida kwangu mimi, kwenye imani langu. Unaona?
So hivyo hapo unamaanisha imani ndio kila kitu, lakini kipi utashauria wa pastor kama wale watu wenye wanabana sana vitu ya Mungu? Sijui kama naweza kuwaita aje, unaweza utawashauria imani ni ya mtu mwenyewe na ile wasikuwa nakagua watu wakicheza miziki hii wanawataya mbele ya watu eti unacheza miziki ya kidunia hiyo.
Kwa upande wangu na washauri makina pasta hao.
Washauri vizuri.
Vitu vinageuka kwa update.
Ndio.
Tuwe tuna update vitu. Na mambo haya ya kimungu yanaendana na mila na desturi. Hapa Marekani tulipo sisi, watu wanaingia kwenye kanisa wana kofia.
Ndio.
Wanaingia kwenye kanisa wana kofia, wanawake wanavaa kaptula. Ukiingia kwenye kanisa haina haja ya kusema uingie na kitambaa. Lakini ukienda Nyarugusu, ukienda Ubembe kule, kama una kitambaa hautaimba kwaya, hautawekwa sijui, hautajipendezesha, kujipaka sijui nini. Lakini mwili wa mtu unabidi unaupendezesha. Mwili wako unaupendezesha, unapaka mafuta. Ndio maana mtu anachanua nywele, unaupendezesha. Lakini wewe ukipaka wanja ndio unaonekana ni dhambi. Kwa nini unajichanua? Kwa nini unajipaka mafuta sasa? Unaona? Kwa hiyo wewe wana update, vitu vinaenda na wakati, wasiende ile wakati wa zamani. Zile wakati wa zamani zimeenda na wakati. Hii ni wakati mpya tulionao, mapasta waanze kuhubiri vitu vya kawaida. Kwa sababu ukija hapa Marekani, ukihubiria mtu usivae nani kaptula. Sasa wakati wa sama joto nyingi atafanyaje?
Si unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo, wawe wana update, maana kwenda na wakati ndio ku update.
Oh, fresh. Nashukuru sana kusikia hivyo, na kipi unaweza kuambia watazamaji wa Alobo Vibe?
Kitu ambacho napenda kuambia watazamaji wetu ya kwamba tujifunze vitu vya kisasa, tusiwe watu wa vitu vya zamani. Kitu cha pili, tujiandae kuita wasanii mbalimbali wa nchi ya Kongo pia, kwa sababu wasanii wengi ambao wanakuja hapa Marekani wa kidini wanatoka Tanzania. Watu wengine wa Tanzania, mtu akisema msanii wanadhania msanii ni neno mbaya. No, msanii ni lugha. Kwa hiyo tujitahidi tuanze ita wasanii wetu wa nyimbo za Mungu wa kutoka Kongo pia waanze kuja kuburudisha hapa, na wale maprofet wa Kongo waanze kuja hapa, vitu kama hivi.
Nafurahi sana kusikia hivyo, lakini kwa jua watu wasema sasa vile Kongo ni nchi yenye iko vigumu sana kupatiana mavisa. Nisha kupitia hiyo changamoto
Mimi najua hiyo ni Kongo sio mbaya, lakini zile balozi za Kongo zinakatalia kuwapatia watu wetu visa za kuja Marekani kwa sababu tabia zetu mbaya za Wakongomani.
mbaya kama kiaje. Kwa jua watazamaji watasema ametupatia neno ngumu sana moyoni.
Hii message naipeleka bila woga.
Ndio, toboa baba.
Natoboa bila woga. Tabia mbaya ni kwamba watu wetu wakija huku wanapata visa ya kuja Marekani, ya kuja kuhubiri au kuja kuimba. Akifika huku anakimbia, anakimbia, anatupa document zote, anadeclare kwamba yeye anakuwa mkimbizi, anakuwa mtu mfanya siasa nini. Sasa wakati wanapokuja huku wanakimbia kimbia, zile balozi zile za nchi kama hizi au nchi mbalimbali zinakataa kuwapatia watu visa kwa sababu wakija huku wanakimbia. Lakini Tanzania wengi wakija wanarudia. Wakina Kisiabela wanakuja wanarudia.
Oh.
Sijui wengine wanani wapreacher wengi wanakuja kuhubiri wanarudi. Wakina Rose Muhando wanakuja wanarudi, hata huyo anakuja. Lakini wakule kwetu Kongo wakija huku wanakimbia wengi. Ndio maana yake.
Yaani hapo unanifungua hata na mimi kiakili kizuri, kwa sababu sikuwa najua hivyo. Nilikuwa tunasikia Wakongo hawezi kuja Marekani visa zinakataliwa, kumbe ni hivyo.
Hiyo ndiyo shauku kubwa. Ndiyo maana yake wanakataa kutupatia mavisa za kuja Marekani kwa sababu sisi tunakimbia sana tukifika huku. Ndio hiyo.
So utawashauria aje sasa?
Na washauria watu hao wale wanani wetu, wale ambao tutaanza kuwaita huku kama wasanii wakija, waanze pata fursa za kurudi nchini, kwa sababu akija ana perform tena akirudi ni rahisi yeye kupata visa ya kuja tena anarudi, anapata visa ya kuja anarudi.
Ndio.
Lakini akiwa na muda ule wa kusema sema ya kwamba mimi nakuja huku na anabaki,
Ndio, uchumi huo, uchumi.
mimi nakwambia hata majina wanaangalia. Kama kuna watu wawili wa jina ambao zimelingana, wamekuja walikimbia kimbia, na wao unaenda una jina lako limelingana na lile jina, wataangalia kwanza, wanacheki au ukose visa ya kuja hapa, kwa sababu anajua labda ni familia moja ya wale watu ambao wameshakimbilia Marekani.
Sawa sawa, ni furaha sana kusikia hivyo papa, na gesi unatu hapa ni kusema unatushauria na sisi wengine na wasanii wengine wataona hiyo video hapa. Na tena na shukrani sana kwa muda wako na shukrani kwa kumleta Rose Muhando. Hata na mimi nilikuwa namuona kwenye TV kama wewe, lakini hivi namuona vis-a-vis. So mimi nakupatia shukrani sana zangu zote nakupatia nazo wewe. So watazamaji wa Alobo Vibe, make sure una subscribe, una comment na una share. See you guys.
Bye.